Bwana, na wewe una haki kwa mke. Timiza haki zako kwa mkeo ili iwe rahisi yeye kuzitimiza haki zako. Manake mwanaume anahitaji mwanamke ampikie, mwanamke amfulie, mwanamke amnyooshee nguo, afanye usafi na kadhalika. Haya mambo kwa mujibu wa sheria huwa sio wajibu, sio lazima mwanamke ayafanye hayo. Haya mambo mwanamke anapoyafanya kwa mumewe ni kwa ajili ya kumtii, kujipendekeza, kuongeza mapenzi. Kwa hiyo kabla ya kumfokea mkeo, kwa nini hajakunyooshea shati lako au suruali yako, anza wewe kumnyooshea gauni lake.
طيب.
Sawa?
صحيح.
Maanake sio lazima. Kama wewe unaona vizuri, maanake mpendelee mwenzako kile unachokipendelea. Kama unapenda unyooshewe, anza wewe kunyoosha zake. Kama unapenda kufuliwa vizuri, usilalamike, usilalamike. Bahati mbaya ni kwamba tunaacha yaliyo ya msingi ambayo ndio yalipaswa yazigombanishe ndoa zetu na kuleta mgogoro, tunagombana kwa yasiyokuwa muhimu. Mke hajistiri, ndio mwanaume isikike sauti yako unakoroma. Kwa nini mkeo atembee barabarani akiwa hajajifunika vizuri mwili wake? Hili la kuleta ugomvi. Kwa nini mkeo hafanyi ibada? Kwa nini mkeo hatulii ndani? Sawa bwana. Kwa nini mkeo anashindwa kuwa mwaminifu? Japo hili nimelisema, hili unapotimiza wewe wajibu wako itakuwa rahisi yeye kutimiza. Yuko mshairi anasema hivi: ifu taifu nisaukum fil mahrami watajannabu ma la yatiqu bimuslimin inna zina dainun. Anasema hivi, jiepusheni nyie na machafu na wake zenu wataacha machafu. Jiepusheni kutongoza na wake zenu wataacha kutongozwa. Ngumu sana mwanamke yani mwanamke asitongozwe, ngumu. Sawa bwana. Ni rahisi kuzuia ulimi kusema kuliko kuzuia sikio, si ndivyo shekhe? Tafsiri yake ni kwamba ni vigumu mwanamke kujizuia kutongozwa, ni vigumu, ni vigumu sana, ni vigumu. Sawa bwana. Lakini ni rahisi wewe mwanaume kujizuia kutongozwa. Hupendi mkeo atongozwe, anza wewe zoezi la kuuzuia ulimi wako kutongoza. Ndiyo, kwa sababu huyu anasema zinaa ni deni. Deni la zinaa halipi mkopaji wala huweki dhamana bondi kama yalivyo madeni mengine. Deni la zinaa linalipwa, anasema deni hili man yazni yuzna walau bijambi jidarihi in kunta labiban fafahami. Deni hili linalipwa na watu wa nyumbani kwako. Mwenye kuzini lazima naye ataziniwa. Ukimzini binti wa mwenzako umefungua mlango wa mabinti zako kufatwa. Ukimzini dada wa mwenzio, sharti mwenye dada hakosi shemeji, na wewe watakuja tu, watakuja tu. Hapa pagumu kidogo, hapa pagumu na panaumiza. Ukitaka mkeo asiziniwe, usizini mke wa mtu. Ukishazini mke wa mtu, umefungua mlango wa mkeo kuziniwa. Hata uwe na masharti, unamwagilia maji, unakagua simu, sijui, lakini nakwambia hivi, watamgonga hata kwenye ukuta. Samahanini kwa kutumia lugha hiyo, si umeelewa vizuri? Yaani maanake wewe umejifanya mchungu, unakagua simu yake kila siku, umevizia kakoroma, unainyatia simu unakagua. Haizuii mkeo kufatwa, haizuii, haizuii. Sawa bwana. Unavyouhisi ule uchungu, unavyohisi ule uchungu wa mkeo, basi na ndivyo mwenye mke mwingine naye anaumia hivyo hivyo. Usilolipenda usimfanyie mwenzio. Zamani kulikuwa kuna taarabu anasema, sijui ni Nasma kidogo yule, kwamba uliyeanza ni wewe, vya watu kuvichukua. Kila mla cha mwenzie na chake pia huliwa. Si ndivyo walivyokuwa wanasema hivi? Sasa kama unaumia na unahisi maumivu, wakati mwingine sisi tunaumia kwa kuwaza, kwa kufikiri, sio kwa kuona. Pale tu unapowaza kwamba inawezekana mkeo anatoka na jamaa, yaani hapo hapo unaanza kusikia maumivu ya moyo, hujaona. Ukiwaza tu, lakini huyu mbona simuelewi elewi hizi nyendo zake,